COVID-19 kama unakumbuka. Tunacheza bila mashabiki, tunacheza kwa kuweza kufata masharti ya kuto kuingia na mashabiki uwanjani. Wanafungwa Young African pale Benjamin Mkapa, wanasafiri wanakwenda kule Nigeria. Nigeria pia wanakwenda kupoteza pia kwa goli moja, wanaondoshwa katika hatua za awali. Hapo ndo ilikuwa ni alama ambayo katika kimataifa anaionyesha Djigui Diarra. Na kipindi hicho kama utakumbuka bwana Cisco, ndo kipindi ambacho Haji Sunday Manara anaondoka ndani ya Simba Sports Club anakuja Young African. Ndo kipindi hicho sana kuwa mhamasishaji ndani ya Young African. Ile atucheze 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 ya Haji Manara ilisikika sana kipindi hicho. Hapa tunazungumzia sasa historia ya football, yani hapa tunazungumza about history. Kwa hiyo baada ya hapo msimu unaofuata, msimu wa 2022 2023, Young African kipindi hicho tayari washakuwa mabingwa, na ndo msimu ambao wa kwanza alivyokuja Djigui Diarra 21 22 anachukua ubingwa kwa mara ya kwanza. Wanaanza ngao ya jamii, wanamfunga Simba, wanachukua ngao ya jamii, wanakwenda kwenye ligi, wanakwenda kuchukua ubingwa 2021 2022 chini ya Nasreddine Nabi. Wanapokwenda msimu wa 2022 2023 kimataifa wanakwenda kucheza klabu bingwa. Wanashinda mechi ya kwanza dhidi ya timu kutokea pale Malawi, wanakwenda hatua ya pili, wanakutana na Al Hilal kutokea kule Sudani. Wanakwenda wanapoteza Benjamin Mkapa, wanakwenda kule Sudani pia wanapoteza tena, wanaondoshwa kwenye michuano ya CAF Champions League, wanaingia wanaanguka kwenda Confederation Cup. Wanapoingia Confederation Cup ndipo wanakuja kukutana na Club Africain kama unakumbuka kule nchini Tunisia. Yanga wanaondoka bila kufungana Benjamin Mkapa, golini akiwa nani? Akiwa Djigui Diarra. Wanakwenda ugenini, goli la Stephane Aziz Ki linawafanya Young African kuweza kusonga mbele baada ya pre assist kutoka kwa Abubakar Samshua Boy, anapiga cross kwenda eneo la katikati. Fiston Kalala Mayele anapiga kichwa cha pasi kinakwenda kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anaunganisha mpira unakwenda golini, unamzidi mlinda lango. Yanga wanaweza kushinda mechi ile kwa goli moja pekee, wanaingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, na ndio ikawa safari ya Yanga kuweza kufika hatua ya fainali. Wanakwenda kucheza na USM Alger, wanapoteza kwa kikanuni wakiwa na aggregate ya goli 2-2, na Djigui Diarra akiwa golikipa bora wa mashindano, kwa maana kwamba alikuwa ni golikipa mwenye clean sheet nyingi katika mashindano yale, lakini pia akiwa man of the match katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger, mchezo wa mwisho ambao ulifanyika pale nchini Algeria. Kwa hiyo Djigui Diarra hapo toka hapo nyota yake ikawa imewaka vizuri kabisa, akiwa ameweza kufanya vyema msimu huo 2021 2022 23, wakachukua pia na ubingwa wa ndani. Lakini pia kama utakumbuka wanakwenda kuchukua CRDB Federation, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup FA, hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali, wanakwenda kumfunga Gold.
Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Mimi jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo, njoo tujadili hapa yale yaliyokuwa bora zaidi. Kubwa zaidi ni pale mitaa Twiga na Jangwani bwana, kumekucha. Hatimaye wananchi wanaendelea kuonyesha kwamba wao ni wakubwa mno kwenye bara hili la Afrika, lakini taarifa pia rasmi zinaendelea kutoka mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Kumbukwe bwana, golikipa wao Djigui Diarra ameendelea kuchangiwa na wanachama, mashabiki wa timu hiyo na wadau mbalimbali baada ya kuonekana kuwa shujaa ambaye aimbwi wala hazungumzwi. Bwana, uko vizuri?
Mimi niko vizuri
Ya, uzima upo na haulalamiki.
kiukweli, namshukuru Mungu aliye juu, silalamiki.
Ndio.
Mungu ni mwema kila wakati
Na kila wakati Mungu ni mwema.
Na hii ndio asili yake.
Bwana basi sawa, kabla hujapiga story mbili tatu, ni jambo jema pia tuwajuze watazamaji kwamba nguvu kubwa pia tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, pia unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Uko vizuri? Basi kama uko vizuri, fika kiwandani tuweze kukuhudumia. Steven Mapunda, mitaa ya Twiga na Jangwani imechangamka kweli kweli. Timu yao inaendelea kufanya vyema, lakini golikipa wao pia anaendelea kufanya vyema. Kabla tujatazama kwenye tuzo aliyoingia ya wiki, kikosi bora cha wiki, tutazame kwanza amekuwa na muhimili mkubwa kwa kiasi gani ndani ya klabu ya Young Africans na kwa namna gani amekuwa na upekee.
Ya Djigui Diarra, golikipa wa Young African kutokea taifa la Mali, na kitu ambacho kikubwa alichokibeba toka ajiunge na Young African, amekuwa kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali.
Yes. Okay.
Tunatambua kwamba kipindi akiwa anachezea Stade Malien kule nchini Mali alikuwa ni kipa namba 2, wakati huo akiwa kipa namba 1 aliyekuwa akichezea TP Mazembe. Lakini baada ya hapo anakuja Young African, anakwenda kuipoka namba mpaka sasa anakuwa ni kipa wa kutumainiwa, na hata katika AFCON ambazo ziliweza kufanyika kule nchini Ivory Coast aliweza kucheza yeye katika hatua zote mpaka wanakuja kuondolewa katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni golikipa ambaye ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya Young African.
Ndio.
Msimu ambao anakuja Djigui Diarra 2021 2022 ndani ya Young African, msimu ule kimataifa alianza na Rivers United kama unaikumbuka, timu ya kutokea kule nchini Nigeria.
Yeah.
Wanapoteza hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa goli 1-0.
Yes.
Kama unakumbuka kipindi hicho tukiwa kwenye pressure kubwa sana 2021 ya COVID-19 kama unakumbuka.
Okay.
Tunacheza bila mashabiki, tunacheza kwa kuweza kufuata masharti ya kuto kuingia na mashabiki uwanjani. Wanafungwa Young African pale Benjamin Mkapa, wanasafiri wanakwenda kule Nigeria. Nigeria pia wanakwenda kupoteza pia kwa goli 1, wanaondoshwa katika hatua za awali. Hapo ndio ilikuwa ni alama ambayo katika kimataifa anaionyesha Djigui Diarra. Na kipindi hicho kama utakumbuka bwana Cisco, ndo kipindi ambacho Haji Sunday Manara anaondoka ndani ya Simba Sports Club anakuja Young African. Ndo kipindi hicho sana anakuwa mhamasishaji ndani ya Young African. Ile atucheze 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 ya Haji Manara ilisikika sana kipindi hicho. Hapa tunazungumzia sasa historia ya football, yani hapa tunazungumza about history. Kwa hiyo baada ya hapo msimu unaofuata, msimu wa 2022 2023, Young African kipindi hicho tayari washakuwa mabingwa, na ndo msimu ambao wa kwanza alivyokuja Djigui Diarra 21 22 anachukua ubingwa kwa mara ya kwanza. Wanaanza ngao ya jamii, wanamfunga Simba, wanachukua ngao ya jamii, wanakwenda kwenye ligi, wanakwenda kuchukua ubingwa 2021 2022 chini ya Nasreddine Nabi. Wanapokwenda msimu wa 2022 2023 kimataifa wanakwenda kucheza klabu bingwa. Wanashinda mechi ya kwanza dhidi ya timu kutokea pale Malawi, wanakwenda hatua ya pili, wanakutana na Al Hilal kutokea kule Sudani. Wanakwenda wanapoteza Benjamin Mkapa, wanakwenda kule Sudani pia wanapoteza tena, wanaondoshwa kwenye michuano ya CAF Champions League, wanaingia wanaanguka kwenda Confederation Cup. Wanapoingia Confederation Cup ndipo wanakuja kukutana na Club Africain kama unakumbuka kule nchini Tunisia. Yanga wanaondoka bila kufungana Benjamin Mkapa, golini akiwa nani? Akiwa Djigui Diarra. Wanakwenda ugenini, goli la Stephane Aziz Ki linawafanya Young African kuweza kusonga mbele baada ya play assist kutoka kwa Abubakar Sam Sure Boy, anapiga cross kwenda eneo la katikati. Fiston Kalala Mayele anapiga kichwa cha pasi kinakwenda kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anaunganisha mpira unakwenda golini, unamzidi mlinda lango. Yanga wanaweza kushinda mechi ile kwa goli moja pekee, wanaingia hatua Ya makundi kombe la shirikisho, na ndio ikawa safari ya Yanga kuweza kufika hatua ya fainali. Wanakwenda kucheza na USM Alger, wanapoteza kwa kikanuni wakiwa na aggregate ya goli 2-2, na Djigui Diarra akiwa golikipa bora wa mashindano, kwa maana ya kwamba alikuwa ni golikipa mwenye clean sheet nyingi katika mashindano yale, lakini pia akiwa man of the match katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger, mchezo wa mwisho ambao ulifanyika pale nchini Algeria. Kwa hiyo Djigui Diarra hapo toka hapo nyota yake ikawa imewaka vizuri kabisa, akiwa ameweza kufanya vyema msimu huo 2021 2022 23, wakachukua pia na ubingwa wa ndani lakini pia kama utakumbuka wanakwenda kuchukua CRDB Federation, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup FA, hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali, wanakwenda kumfunga Gold, wanaitwaje wale wakina Mpole kipindi hicho,
Geita Gold.
Geita Gold, Geita Gold. Historia ya mpira hiyo. Geita Gold wanakwenda kumtoa katika mikwaju ya penalty. Djigui Diarra, kwa nini nakumbuka hizi moment? Kwa sababu ni moment ambazo tunaangalia ushujaa wa Djigui Diarra kuweza kuwapa mafanikio Young African. Yanga walikuwa wamepotea, walifungwa, kila mmoja anatambua kwamba walifungwa, na dakika za mwishoni waliweza kupata mkwaju wa penalty, alifunga Juma Shabani. Alivyofunga Juma Shabani wakaenda hatua ya matuta, wakafunga, Bangala kafunga, huku kafunga, Dickson Job kafunga, wakafunga. Diarra akapewa penalty afunge, wakasema kwamba huyu bwana footwork yake iko vizuri sana. Akapiga ule mpira, akapiga hapa na Kigamboni. Mpira umetoka, ikawa inapigwa penalty ya mwisho ambayo kipindi hicho nakumbuka huyu Felix Minziro, mimi ni mjomba wangu bwana Minziro huyu. Ni mjomba wangu kabisa, sio kwa hisia. Namwangalia mjomba kwenye benchi, ameinama chini anasema kwamba mwanangu akifunga tu hapa, sisi tunakwenda hatua ya nusu fainali. Anapiga penalti muhimu kabisa, Djigui Diarra anakwenda kuucheza ule mpira, ana level, wanaingia katika hatua nyingine, penalti moja moja, wanakuja tena, anakuja anacheza tena penalti ya mwisho, Yanga wanashinda, wanakwenda nusu fainali. Nusu fainali anakwenda kucheza na nani bwana Yanga? Nusu fainali anakwenda kucheza na Simba Sports Club kule Tanganyika, kama unakumbuka Beauty Beauty inakuja kuzaliwa hapo ya Feisal Salum Feitoto, anapiga hapa na Kigamboni. Shuti kali sana linamshinda Beno Kakolanya, mpira ndani, goli hilo hilo moja kama dawa. Yanga wanakwenda hatua nini ya fainali. Hizo ni moment ambazo Djigui Diarra aliibuka kuwa shujaa na alifanya save nyingi sana za maana. Wanakwenda fainali Young African. Fainali wanacheza na nani? Fainali wanakuja kucheza na Coastal Union. Wanakuja kucheza na Coastal Union, Yanga piga ni kupige nyingi sana, wakapotea. Mpaka dakika za jioni, dakika ya 88. Yanga tayari kashapoteza, scoreboard inasoma 2-3. Yanga wamepotea kabisa. Nasri Nabi anainuka, anamtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, anamuingiza Dennis Nkane. Bwana Nkane nenda. Wana Yanga kama nawaona walivyokuwa wameshika vichwa, mama yangu inakuwaje hapa? Nkane anaingia. Nkane kuingia anakwenda kuwa sababu ya kuweza kupata goli. Yanga wanasawazisha, wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty Yanga wanaibuka kuwa mabingwa, shujaa akiwa Djigui Diarra. Wanachukua ubingwa. Kwa hiyo hizi ni moment ambazo Diarra ameweza kuzionyesha na kuweza kuwa shujaa na kuifanya Yanga kuweza kuwa mabingwa na kuweza kupata heshima kubwa sana. Maeneo mengi sana ambayo Diarra aliweza kuamua Yanga iweze kupata alama ili kuweza kuifanya kuongeza labda pointi katika mbio za ubingwa, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kufuzu kwenda hatua nyingine ya kimataifa. Tunakumbuka moment nyingi sana tukiangalia mechi za Champions League, mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanatoka suluhu hapa, wanakwenda kutoka suluhu South Africa. Tunaona the way Diarra alivyoweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia penalty ambazo aliweza kusave mechi ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, bahati tu akiwa upande wa Yanga, lakini aliweza kucheza penalty ambayo yeye na Williams wa kule Mamelodi Sundowns waliweza kutai katika performance katika mechi ile ambayo Stephane Aziz Ki anakwenda kukataliwa goli. Lakini haya yote tunajaribu kuangalia safari ya Djigui Diarra mpaka hapa alipofika, ambapo anaimbwa sana, ni golikipa ambaye anaingia kwenye vitabu vya historia kuwa golikipa ambaye ameweza kuperform kiwango kikubwa sana toka atue ndani ya Young African, na akiwa katika miaka 10 ya sasa ya hivi karibuni hakuna golikipa ambaye ameweza kuperform vizuri kwa mwendelezo katika misimu yote ya Yanga kuwa bingwa.
Hebu turejee kidogo Yanga kampa tena wakiwa na tajiri Yusuf Manji, Mungu amrehemu huko alipo. Yanga wanachukua mara tatu mfululizo. Golikipa wa Yanga alikuwa Batez Mustafa, lakini pia alikuwa mshikaji wangu huyu Deogratias Munishi Dida. Hawa walikuwa wanapishana. Leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu, hivyo wanapishana kulingana na matumizi ya mwalimu kipindi hicho, nini ambaye anamtaka. Lakini ukija kuangalia kipindi cha mafanikio ya Yanga ya miaka 4 kuchukua mara 4 mfululizo, golikipa namba 1 amekuwa Djigui Diarra. Djigui Diarra anakuja pale, anakutana kina Metacha Mnata, umeelewa vizuri eh? Lakini pia Metacha Mnata hajafua dafu, anaondoka bado Djigui bado yuko vizuri kabisa. Anakuja Abu Twalibu Msheli, still bado anaonekana bado yuko vizuri kabisa. Lakini pia kabla Metacha hajaja, kama tukarudi nyuma kidogo, kulikuwa na Kabwili, kama unamkumbuka. Kabwili alikuwa golikipa wa Yanga, aliondoka. Baada ya kuondoka ndo wakamrudisha Metacha. Lakini hata Kabwili akiwa pale hakuweza kufua dafu mbele ya Metacha na mbele ya Djigui Diarra. Anakuja Metacha hajafua dafu. Anakuja Twalibu Msheli bado anakuwa bado kipa namba 1 yeye. Abubakar Komeni anakuja bado golikipa namba 1 anakuwa Djigui Diarra. Na hata anapokosekana Yanga imekuwa na kila sababu ya kuwa na mashaka sana ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo katika haya yote inaonekana kabisa kwamba Djigui Diarra amekuwa ni muhimili mkubwa na nguzo kubwa ndani ya Young African. Katika misimu minne ambayo ameicheza, misimu yote Yanga imekuwa bingwa. Imekuwa bingwa kwenye NBC Premier League, imekuwa bingwa kwenye CRDB Federation Cup. Yote golini akiwa anakaa Djigui Diarra. Na katika mechi za muhimu zote yeye akiwa yupo golini. Fainali zote za CRDB yeye alikuwa amekaa golini. Kasoro fainali hii moja tu ambayo alikaa Metacha Mnata kutokana na majukumu za timu za taifa. Kama unakumbuka inakwenda kufanyika kule Tanga, ambayo ni mechi ya mwisho. Nasri Dami pamoja na Cedric Kaze wanaaga kwamba sisi bwana msimu ujao tutakuwa ndani ya Young Africa. Lakini unaona kabisa kwamba katika moment muhimu zote Djigui Diarra amekaa golini na kuweza kuifanya Yanga iweze kuwa salama zaidi. Kwa Tanzania sisi ubora wa golikipa huwa tunaupima katika clean sheet. Hatuangalii katika saves, hatuangalii katika dakika. Lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia, Djigui Diarra katika misimu yote minne ambayo ameicheza alikuwa anastahili kuwa kipa namba 1. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Alikuwa anastahili kuwa kipa namba 1 kwa sababu gani? Kwa sababu msimu wa mwaka 2021 2022 alikuwa ndio golikipa mwenye clean sheet nyingi, akawa kipa bora wa msimu. Msimu unaofuata hakuweza kuchukua 22 23, hakuweza kuchukua yeye. Lakini ukija kuangalia dakika ambazo alikuwa amezicheza dhidi ya ambaye aliweza kuchukua golikipa bora, alicheza dakika nyingi, wakina Ley Matampi alicheza dakika nyingi, lakini Diarra hakucheza dakika nyingi. Lakini yule alikuwa ameweza kuchukua kipa namba 1 kwa maana ya kwamba alikuwa juu kwa clean sheet mbili zaidi ya nani? Ya Djigui Diarra. Lakini kuna mechi zingine unaziona kabisa kwamba Diarra anaweza akacheza hapa, lakini yeye anaweza akampa nafasi golikipa mwingine akaweze kucheza. Ukiangalia msimu ambao Ley Matampi anakuwa kipa bora wa msimu, kuna mechi ambazo Diarra alikuwa yuko vizuri, hana majeraha, hana injury yoyote, lakini alikaa pembeni, Abu Twalib Msheli aliweza kucheza. Ukirejea mechi zile za mwishoni ambazo wanacheza na Dodoma Jiji, wanacheza mechi zile za mwisho mwisho, alikaa pembeni, lakini alikuwa anaweza kabisa kuwa sehemu ya kiwanja, lakini alikaa pembeni. Kwa hiyo unaona kabisa kuna maeneo fulani ambayo yeye alistahili kuwa golikipa namba 1, lakini kwa sababu vigezo vyetu sisi tunaangalia kipa mwenye hati safi nyingi, huyo ndo anakuwa kipa bora. Lakini kwa wenzetu ukiangalia, wanaangalia, ukiangalia kama kule La Liga wanaangalia saves, wanaangalia clean sheet, umeelewa vizuri?
Yeah.
Wanaangalia pia msaada wako, wanaangalia pia dakika ulizozicheza katika mechi za ligi zote kwa ujumla, umecheza dakika ngapi. Kwa hiyo ukija kuangalia hata msimu ambao Kamara anakuwa kipa bora wa msimu kwa kuwa na clean sheet nyingi. Ukiangalia dakika ambazo amecheza Kamara ni dakika nyingi, mechi ambazo amecheza Kamara ni mechi nyingi ukilinganisha na nani? Na Djigui Diarra. Lakini yote katika yote sawa, tunaheshimu kwamba clean sheet nyingi zimpe kipa kuwa kipa bora, lakini kwangu mimi, kwa mpira ninaojua, kwa vitu ambavyo naviangalia, kwa msaada ambao naangalia kwa makipa wengi, naona Diarra anastahili kuwa golikipa bora. Sasa hapa kuna watu wanaweza kaja kwenye comment wakaja wakaanza kuongea vitu tofauti. Hili lishai kutokea.
Hata kipindi Fiston Mayele anawania kiatu kulikuwa na George Mpole naye pia anawania kiatu, watu wakasema kwamba George Mpole ni bora kuliko Fiston Mayele. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana magoli mengi kumzidi Fiston Mayele, na kweli wakampa kiatu. Lakini leo hii tuje kwenye uhalisia, tuje kwenye performance, Mayele yuko daraja lipi? Mpole yupo daraja lipi? Na ndio maana hata kama leo hii tukisema kwamba Ley Matampi ni bora kuliko Djigui Diarra, clean sheet, then after clean sheet what next? Upati kitu chochote. Lakini ukienda kwa Diarra, ukizungumzia clean sheet inakuja next amekuwa mchezaji kiongozi uwanjani, next ana footwork nzuri, next amekuwa sababu ya kuanzisha mashambulizi, amekuwa sababu ya kujilinda, next amekuwa mchezaji kiongozi. Kwa hiyo unakuta na next nyingi sana ukija kwa Diarra ukilinganisha na magolikipa wengine. Kwa hiyo yote katika yote, mimi naamini kwamba Diarra anastahili kuwa kipa bora, anastahili kupewa maua yake, na Yanga wamfikirie zaidi ya hivyo ambavyo wanamfikiria.
E bwana we, huyo ni Djigui Diarra. Tukianza kumzungumza hapa mwamba huyo kutokea pale Mali, tunaweza tukafika mpaka kesho, lakini mazuri yake ni mengi, na sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi barani Afrika ndio kipa bora mpaka sasa, ndio kipa ambaye hajaruhusu wavu wake kutikiswa, na ukitazama pia kikosi bora cha wiki, Djigui Diarra amekuwa wa kwanza kupenya na yeye ndio kipa bora kwa sasa, hivyo kongole kwao Yanga na kongole kwake Djigui Diarra kwa kujituma zaidi na zaidi na kufanya vyema kweli kweli. Kikosi bora cha wiki sasa hivi wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu wametoka wawili tu, kwa maana Maema wa Simba pamoja na Diarra wa Yanga. Mambo ni mazito kweli kweli. Diarra anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya wananchi kwenye anga la michezo na burudani kimataifa. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine muite Michael Arois. Itoshe kusema wailalika maasalam.